Kutoka kwa Mabantu, wimbo unaitwa Mali Safi.
Mali.
Ukisikiliza ile intro ambayo imepigwa mule ndani utakuwa una refer kwa sisi wa zamani. Unakumbuka wimbo wa Timbaland na Maguu unaitwa Indian Fruit. Kuna fruit imepigwa vile vile. Ti ti li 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 li. Sasa kwenye muziki hiki tunaitwa sampling. Hii inaruhusiwa kwenye muziki sababu unaweza kufanya kitu chako kwa mwenyewe tu. Kitu kizuri kinatoka kwenye kitu kizuri. Hit song inatoka kwenye hit song. Karibu sana kwenye Showcase. Mimi naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Siko peke yangu, niko na Uncle.
Yes, na anko wako kwanza naitwa Irene Lawrence Saula aka IK the host, Miss Akwaba, dada yake na Simon Adingra. Tuifikie hapo kuanzia sasa hivi. Maswali mengi sitaki nini?
Ngoja kwanza. Ni mpya hiyo?
Ni Miss Akwaba official ama dada yake na Simon Adingra. Kama una swali uliza.
Mimi na swali kwa Sophia.
Aha.
Sophia, karibu sana kwenye Showcase.
Asante sana. Nimekaribia.
Wewe pia ni mali safi?
Eh.
Haya mjomba, kazi kwako.
Anaitwa Sophia Secret. Mimi nataka tuanzie kwenye Sophia Secret. Hii Sophia Secret imekujaje? Why Secret?
Well, ilikuwa yani some years ago, I think hata miaka 15 iliyopita hivi. Na nilikuwa tunatafuta new name for Twitter. Nikawa naangalia at the same time the show Victoria's Secret. And I was like, Sophia Secret, it's kind of sound good.
Em, sema tena, sema tena Twitter.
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 Twitter. Yeah, okay, but I say it in a Dutch way. Twitter. Yeah, that's Dutch. Twitter. Yeah, hivyo. So ndo nikalipenda na nikakuwa nalo.
So but before ulikuwa unatumia jina gani hiyo tu Sophia kama nini ambacho ulikuwa unatumia kabla?
I do. Yani unajua nishai kukaa nikafikiria sikumbuki. Something with an African something girl or whatever, which I still use the name African Queen.
Ngoja kwanza Sophia.
No, African Queen, yeah.
Sophia, ngoja kwanza. Sophia, huko unatuacha sana. Unajua mtazamaji wetu sisi ni Mswahili. Sasa kwa punguza Kiingereza sana.
Ah, ah, mbona napiga Kiswahili Sophia?
Mbona ongea Kiswahili jamani?
Eti naongea Kiswahili.
Ama wewe ndo uelewi?
Ah, huyu ndo aelewe.
Oski something na nini hizo?
Sije kama ni wewe ndo unapata shida mimi niko hapa nikufanyia mkale.
Sasa tofauti kwamba mimi nimesoma shule ya msingi Mlali B, wewe umesoma shule ya nini?
International mjomba.
Sasa mimi nawabeba wale ambao wamesoma shule za kata wenzangu mimi.
Ah. Sawa. Basi sawa Sophia, tuwasaidie hao.
Wamuelewe Sophia vizuri.
Ah, sawa, tutaongea full
Yes.
Kiswahili.
Kiswahili.
Tutajaribu.
Tutajaribu.
Nakutania bwana. Ukiona umeshindwa kidogo tumia tu lugha yako.
Hata Kidachi kuongea si tu.
Hata Kidachi hakuna shida.
Yupo.
Zeker weten.
Yeah, huyu.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni wa okay, tuseme wa kwa mama wa pili, kwa baba wa nne.
Kwenu mpo wangapi like hivyo? Sophia, subiri kwanza. Yaani ambavyo unafikiria ni kwamba mpo timu ya mpira kwa baba 11 kwa wewe hujui ni wangapi?
Yaani tupo tuseme okay, tusahau kwa baba kwa mama, tuseme sisi tupo sita, mimi ni wa nne.
Okay.
Okay.
Yes, wanne afu kuna yeah.
Basi tupe kidogo la sababu mtu akiona hivi Sophia unavyotuongelesha Kidachi, Kizungu na kwamba tumemvuruga. Tupe short background ya wewe. Who is Sophia Secret?
Sophia ametokea wapi?
Well, Sophia ametoka Tanzania ila kuna age ya miaka 6 alihama na wazazi wake huko kwa nimekulia like Netherlands and nimesoma huko, nafanya kazi huko and now najitafuta kizaidi kupitia mziki na nitapenda ni ufanye huko Afrika. Yes.
Lini rasmi ulianza?
Kwa sasa hivi unaishi Ulaya?
Yes.
Unaishi Uholanzi. Netherlands ndo Uholanzi?
Yeah. In Amsterdam, mji wa Amsterdam, yeah.
Amsterdam, okay. Sasa kwani usingetafuta tu mchumba wa kizungu wa kuoe, kuachana na habari za muziki, kurudi nyumbani huku unatafuta nani tu red eyes na mambo mengine mengi, mavumbi mengi?
Da, sasa tatizo napenda mziki hapo. Sasa sijui kama ni tatizo au ni kitu kizuri. Yeah, napenda nijitegemee mwenyewe so nikatafute mtu afu nikajitulize.
Okay.
Okay.
So apart from muziki wewe like umesema kule unafanya kazi gani ambayo inakupa ufree wewe kufanya kuwa unafanya muziki?
I'm a nurse. Ni nesi, nipo specialized kuna upande wa wazee. So I've been doing that for like 8 years now.
Okay.
Wow.
Yeah.
Sasa una balance vipi muda wako kama sasa hivi uko huku ama inakuwaje?
Ah, ndio hivyo nimefanya kazi, nimejichanga, nimekuja huku kufanya kazi yangu nyingine.
Ya muziki.
Eh, hivyo.
Kuna kati ya hao sita wa nyumbani kuna ambaye anafanya sanaa aina yoyote, maybe ni muziki ama apart from music?
Hamna hata mmoja. Yeah, hamna wala sijui mimi yeah.
Kwa hiyo wewe kwenu ndo unaanzisha familia ya muziki?
I mean, kwa hiyo kwa sisi baba mama watoto ndio, ila nje ya hapo na mauncle, maaunties mbona pia wapo kwenye muziki. Yes.
Okay. Nani alikuinspire wewe kuingia kwenye mziki? Yaani ukasema sasa huyu ndo amenifanya mimi niingie kwenye mziki.
I think kimziki kabisa wenyewe Beyonce, tuseme pia na Rihanna, those two women, like they've really inspired me na kufanya mziki wa Kitanzania kabisa like Diamond Platnumz. Because nilivyoona like okay, kumbe pia kwetu tunaenda.
Sasa hapo umemtaja Rihanna, Beyonce ambao ni female artists.
Yeah, those are like my role models.
Lakini kwa Tanzania umemtaja Diamond. Why huku umetaja female artist sio wengine wanawake?
Ah, no, yani nimemaanisha ni kuni inspire kufanya mziki wa Kitanzania kabisa ni Diamond Platnumz because yeye ndo wa kwanza kusema katufungua kuonesha kama mziki wetu unaweza kufika mbali. Hakuwa mwanamke wa kike ambaye alituonesha iko kitu. Like now they're doing it very good, lakini tuseme wa kwanza ni Diamond. So leo imetoka miaka iliyopita. Yeah.
Tutarajie nini sasa kutoka kwako kwenye muziki unaofanya? Unaishi Amsterdam, Netherlands, unataka kufanya muziki wa Bongo Flava. Unahisi Watanzania watakuelewa kwa sababu wewe unaishi nje, utakuwa unarudi kufanya Bongo Flava kidogo, lakini unarudi kule kule. Kuna matamasha yatakupita hapa katikati.
Yeah, of course that's yeah. Sijui niseme vipi, sijui ni ndo ubaya wake, lakini mi naomba tu wanisupport, sababu wakishani support nitapata streams, nitapata hela, nitakuja kukaa. Kwa hiyo sito miss na kitu.
So for now nataka upate mzigo ujae ili So, ikitokea umepata deal safi kwa hapa Tanzania, labda management ambayo iko Tanzania, nataka wewe ukae Tanzania, utarudi?
Eh, kwa sababu If they can pay me what I make, yeah.
How?
Kabisa.
Yani pay you how? Like,
Yani ambao watanipa deal nzuri, ambao like mkataba na pia hela fulani ambao I don't know how it goes with label, sababu mwenyewe najitegemea mwenyewe ki biashara yangu. But if they give me like a good deal ya kusema okay, naweza sasa nikaacha kazi yangu, nitakuja. 'Cause lakini wakinipa deal mbaya, kwa nini niende? 'Cause naweza na uwezo wa kufanya kazi nikapata hela yangu nikajiinvest, yeah, in my music.
Kwa nini wewe unafikiria soko la nyumbani na South Africa? Mtu kama Tyla ambaye amepata tuzo ya Grammy juzi anaimba Kiingereza, amekaa Marekani kwa muda mrefu sana. Wewe unaishi Netherland, pengine tunaweza tukachukua advantage ya wewe kuishi Netherland ukafanya mziki wa Kiingereza, siku moja tukaona unapata tuzo kubwa kama Grammy na nyingine, ukasema, "Oh, Sophia Secret Mtanzania huyu anaishi kule."
Tanzania ambaye
Wewe kwa nini unataka kufanya mziki wa Kiswahili ambao kwenye soko la kimataifa hauna nafasi sana?
Mi naamini like tunapoelekea unapata nafasi taratibu, yaani ninavyoona mimi, imani yangu nasema unapata. Yes, so I believe more in the Swahili language na Kidutch because it's not even English. So hata lugha yangu ya kwanza, tuseme hata ya tatu, ni Kidachi, then Kiswahili, then English. Yeah.
Kuna nyimbo umeimba Kidachi?
Yes, I have. I think my first song Milele nimeimba, it's Milele. Feel Me. Nimeimba Kidachi and Drunk on Your Love.
Feel Me, yeah.
Yeah, pia nimeimba Kidachi. So in the beginning that was like my way kusema niimbe kila kitu. Ila hizi nyimbo mbili nikasema acha nizifanye kwanza Kiswahili ili pia ni attract Waswahili wenyewe pia yeah, wanielewe kidogo, nikiwachanganyia madawa labda wanielewe.
Mimi nataka nisikie anko kidogo Kidachi ya kapela.
Acapella. Ah, Kidachi.
Subiri nifikiria. Baby boy, je kijkt me aan. Geen stappen die je maakt. Ik wil je hebben nu, maak die stappen nu. Kom naar me toe, now, now. Do you feel me, baby? Feel me, baby. I wanna know if you feel me, baby. Do you feel me, babe? Feel me, babe. I wanna know if you feel me, baby.
Umesikia Kidachi?
Nimekupa Kidachi na Kiingereza.
Nimesikia "Do you feel me baby?" Hapo ndo nimeelewa mimi.
Wewe umesikia hapo.
Labda sasa tueleweshe. Mimi nimesikia.
Mimi kwenye yale maneno mengine nimesikia Kidachi.
Basi subiri kwanza. Sophia.
Ah, ngoja kusubiri, nimeshakuelewa. Ngoja, Una haraka ya nini?
Tuambie maana yake.
Mimi kwa subiri tuende mbele nikwambie maana yake Hebu msaidie Sophia, mwambie.
Tuambie maana yake.
Baby boy, kijk me aan. Ja, baby boy, unaniangalia. Geen stappen die je maakt. Hauna steps zozote unazozifanya.
Fanya.
Unafanya sasa unaniangalia. Hey, baby boy, kijk me aan. Geen stappen die je maakt. Oké, ik wil je hebben nu.
Kom nama tu now now. Nataka nikupata sasa hivi kwa njoo kwangu hivyo.
Ah, kwamba like mshikaji anakutazama nini, hajafanya any move.
Now now. Afanyi kwa hiyo lakini nakutaka sasa weka
Afanye effort hiyo, Domo,
Domo zege, yani kwa lugha nyingine domo zege.
moves.
domo zege.
Yeah, domo zege. Kwa lugha nyingine
Domo nini?
Domo zege.
domo zege. Yaani mdomo mzito.
Domo zege hivyo, mdomo mzito.
Wewe ni kabila gani, Sofia?
Mimi Manyema.
Unajua Kimanyema kidogo?
Sijui. Yaani kwanza kuna siku nishasema mimi Muha, nilikosea jamani.
Basi wewe ni Mdachi.
Mbona mimi sikumsikia yule mtangazaji akaniambia Muha, mimi kaitikia. Sasa nakuja kujisawazisha ni Manyema.
Ah. Kwa hiyo ni Manyema sio Muha.
Ndio.
No, hata siku mimi kanitajia nikamwambia nakuja kuambia wewe mbona sio Muha.
Ukasema ndo hao hao.
Akamwambia okay, kumbe kuna Nizania mama yangu.
Mama ni neo baba alikuwa aliona.
Mimi nizania Kigoma nzima ni Wamanyema tu.
Ah.
Sikujua kama kuna Waha,
Kuna Muha.
Kuna Waha ndio.
kuna watu wengine huko.
Oh, sasa sababu wewe ni wa Kigoma maana ukawa unasema unampenda sana Diamond, like Diamond alikuinspire.
No, sijasema, like you see people on TV, you don't know, simjui personally. Hivyo ni I saw him occasionally hivyo kuna parties, okay? Lakini nimempenda tu kazi zake alizozifanya, like muziki wako upoenda. Now hata ukiangalia wasanii wengine pia wamefunguka, now they have better songs, pia nyimbo zao zinaonekana, so Diamond peke yake now. Ila mimi kwangu mimi naona yeye ndo alikuwa kafungua mlango.
Okay, sasa yes, kwa wanawake
Yeah.
Sema Diamond anapenda vitu vizuri.
Yes.
atamuona pia kwamba like kazi yake nzuri.
Na nimeshaona kuna picha ulikuwa wewe Diamond, Ommy Dimpoz, Jux na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hamjazungumza kitu chochote?
Just like hi, like I think pia my uncle was there, Darasa
Akutambulisha.
tumtambulisha.
Ehe.
Jamani, akanitambulisha kama this is my cousin. We just spoke evil, yes. And the rest, it was a party, unajua, kwa hiyo you just have fun. And
Okay. Sasa Sophie, kwa game la hapa Bongo Flava kwa wanawake na maybe East Africa ni ngumu sana ku penetrate kwenye muziki. Wanapita changamoto nyingi sana hasa wanawake. Kwako wewe since umekaa Netherlands, umeona game ya kule, ukadecide kuja hapa Tanzania, ugumu gani ambao umeupitia mpaka sasa hivi ama nini ambacho unasikia like rumors around kuhusu game ya wanawake?
I think wanawake yani ugumu wao ni vile vile tu kote kote. Sana sana ukiwa mzuri unapitishwa, so unapitishwa ni wanataka wakupitishe njia mbaya ambayo maybe hauzitaki. And kwa hiyo kwa ugumu kote kote yale yale.
Kwani wewe ngoja, kwani kutongozwa ni dhambi?
Ah, sio dhambi. Na wanasema yani ndo ukiwa na akili timamu huwezi ukapitia, ila kuna mwingine anajikuta labda da nisipofanya hivi labda sitotoboa, unakuta ipo insecure, umeona, wanakuwa desperate, unapotezwa hivyo.
Okay. Desperate pia.
So lazima ka utalazimishwa. Mi sijui huko sijafika, like I don't put myself in that situation. So
Kwa sababu pia huwezi kumzuia mwanaume kukutongoza.
hiyo I think it's a good thing kumtongoza mwenzako, it's not bad, right? Sisi wenyewe pia tunapenda, unajua, kumbe nimependeza leo.
Like I make any
Umesikia?
Lakini usinishike.
move. Yeah, okay. Asiwe domo zege.
So ile so unakuja
Aike umemsikia? Eti kumtongoza
Ah, please.
unanishika shika.
So dhambi.
mwenzako sio dhambi.
Mi si think ni dhambi, sipendi mtu pile anakuja na kushika. Huo ni
Katili.
Ukatili.
tabia mbaya. Kwa nini
Sisi ni
Tabia mbaya.
unishike?
Yeah.
ukatili.
Ningekuwa mtoto wako ungetaka nishikwe? Au hapo ndo mkuki kwa nguruwe kwa mwanao ndo uchungu sijui.
Ah, kumbe uko vizuri kwa maneno kama ah.
Ni kwa hiyo hivyo.
Ukitaka kumsuta mtu Kidachi unamsutaje?
Like hiyo mkuki kwa nguruwe kwa mwanao mchungu.
Hiyo haipo, nitakuongopea.
Ah.
Ila kuna maneno yapo, mbona watu unamsuta, unamchamba.
Ushai kumsuta mtu like uko Netherlands?
Ah, obviously mtu akinichanganya
Ah, yani sawa, obviously ushai like kumsuta mtu like 5 minutes hivi.
Au wewe ni mtoto mzuri hujawahi kumsuta mtu?
ya ndo labda miaka ya nyuma. Sasa hivi nimetulia.
Sawa.
Sasa hivi ndo utakuwa unapoteza muda ukinitafuta ugomvi sijui.
Ah.
Sina muda. Lakini zamani kweli ukinitafuta namaliza.
Mzee anakusupport vipi kwenye muziki wako na mama?
Wanasupport pale wanapoweza wenyewe wenyewe, if they have connections wataambia huyu mwanangu hivi na hivi, so they help me wanapoweza, kwa sababu wenyewe mziki hawajui hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wanapopata chance yoyote wananisaidia.
Sawa. Mimi nataka nikupe nafasi ya kuongea na mama na baba.
Sasa wewe
Umwambie asante, yani kwa namna yote ambavyo amekuwa akikusaidia kwa kupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
na hasa kwa lugha ambayo mama ataelewa kwa haraka.
Ehe. Kama baba na mama wataelewa
Tusikuforce Kiswahili, Kidutch.
No, they speak
Kiswahili,
Yeah,
Swahili like
basi waambie kwa Kiswahili.
lakini wewe like ambao uko comfortable.
wanaongea Kiswahili. Okay, niangalia wapi sasa? Niangalia hii hapa.
Kamera yako ile pale.
Yes.
Yes.
Well, baba yangu na mama yangu nawapenda sana kwa kila mnachonisaidia, kwa kila mnachoniepusha nacho. How you say that, kwa advice zenu za kila siku mnazo ni maneno yale Ili nikuwe niwe mdada mzuri mwenye kujiheshimu. Asanteni yani kwa kunilea, kwa kila kitu. Nawapenda sana sana sana.
Okay.
Sawa.
So sasa apart from mom and dad, nani ambaye anakusupport? Sababu umesema unafanya muziki wewe mwenyewe, unafanya kazi kwenye nurse, una invest, unafanya muziki. Who is behind, I mean like round you, support you, kama ni friend ambaye labda ana stand kama manager for a time being kwa muda huu?
Well, they're here. I have Me Brown. He helps me, like he's my manager, and I have Onja, pia ni mwanamuziki ambaye ananiandikia. He also do the recording. Yeah, hao watu wawili wananisaidia sana.
Onja nimemsikia kwenye Milele.
Yes, huyo huyo.
Okay.
He's like anafanya kila kitu.
Okay.
Sasa ukiwa unarudi Netherlands, na wao watakuja na wewe ama ndio mnakuwa mna wao baki huko uko kule
Yeah, hivyo lakini wanakuwa wanaendesha kazi zangu ya za huku hivyo.
za huko?
Kwa hiyo tukiwa na kitu wananiambia, au kama nitaweza hata kupata interview ya online, nitaambia leo jitayarisha, utatuma clips hivyo. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo wenyewe watatu.
Sema ukitoa wimbo mwingine baada ya Nalala, tutafanya interview hata online. Si unaona sisi kwetu
Yes.
Yeah, sisi wa full package.
tunakuita kwenye background hapa tunakuona, sisi ni full package.
Full, I really love your studios by the way.
Yani full package.
And thank you guys pia kwa kunialika.
Yani hata usiwe na wasiwasi uende Netherlands, kokote utakapokwenda.
Sukari tende, burudani pambe, michizi wa milembe, ushanibanika siwezi kupapatua. Popote twende, milima mabonde, hata migulu pande, chunga usije ukazidisha utanirarua. Ushauweka mpira wavuni, usiuenzi kwa nyundo, nende wapi yamkini, penye uliniweka ulimbombo, nitakupa vya unyagoni, nikukatie uno la msondo. Usiende, usiende.
Uno la msondo wewe unalijua?
Vya unyagoni anavijua.
Sasa si tume inaitwaje, tumefundwa sijui ni
Okay, sawa, wewe umefundwa. Sawa, sisi tumefundwa, tukuulize wewe.
Sasa si tumefundwa jamani.
Sasa hii idea ya Milele ilitoka wapi? Kuanzia verse ya kwanza ya Onja mpaka ya kwako. Na kama imebase kwenye true story ama wewe mwenyewe like ume experience ama unaifahamu hiyo stories.
Yaani niwe mkweli kabisa. A mpaka Z, Onja. Mimi nimegawa nyimbo nikaipenda, nikaifeel, nikaweza kuweka like my own experience into it hivyo ni hivi nikaikubali.
Kaandika Onja. Okay.
Kwa hiyo credit zote ziende kwa Onja tu, nisema ukweli.
Sawa. Shout out sana kwa Onja, ametisha sana. Lazima tumpe credit zake kuanzia kwenye uandishi.
Katisha sana.
Maana unasikia kuna baadhi ya maneno mimi nilikuwa nataka nimshike maneno haya uda chini na Uswahili.
Lakini pia uzuri ni kwamba akija pia Onja aje kutuambia hiyo unyago, msondo, yeye labda itakuwa vizuri.
Hayo yote ni Onja, ila ananifahamu mimi.
Atatueleza.
Kwa hiyo anaandika vile ananifikiria kwa Sofia yupo design hivi. Kwa hiyo hivyo, kwa sababu ananijua vizuri, kwa hiyo it's easy for him kuniandikia nyimbo ambayo inapendezeana na mimi.
Okay. Mpaka sasa hivi amekuandikia nyimbo ngapi?
Nalala Milele. Sijui kuna nyingine hiyo Secret sijui kitu gani mpya bado hajatoka eh.
Mpya, yani imetoka bado? Okay.
Okay.
Sasa
Sio ni 4 au 6 kashaandika eh.
nataka kufahamu wewe na Onja mlikutana vipi? Like
Atatuambia tukitoka mapumziko.